Tunafahamu umebaki mwaka mmoja, tuende kwenye uchaguzi Tanzania, na tunafahamu mzazi mwenzako ni mbunge Mbeya kule. Pole lakini kuna namna yote unaweza ukamtakia kila laheri au unaweza ukashiriki hata pengine kumsaidia baadhi ya mambo ambayo akiwa tayari pengine kukuomba umsaidie?
Kwanza watu wanamsema sana baba mtoto wangu. Wana shindi, sijui nini nini. Nataka kusema hivi kwamba Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, Baba Sasha, watu wanampenda sana Mbeya. Vibaya mno. Na najua kiasi gani ambavyo watu wanatamani wamtoe, lakini nguvu ya wananchi ni kubwa sana. Ikitokea ameshinda mtu wa CCM, obvious nitajua kabisa kwamba something went wrong. Lakini najua Mbeya wanampenda Baba Sasha. Na mimi siwezi kuwa katika nafasi ya kumponda kwa namna yoyote. Sidhani kama atahitaji msaada wangu, kwa sababu yeye mwenyewe ana nguvu yake ya kutosha. Ila ikiwa kama atahitaji nitaweza kumsaidia. Yani ni baba mtoto wangu kwa kweli. Hata ninavyosikia kwamba juzi juzi hapa kuna wadada nilikuwa airport, kuna shughuli nilikuwa nafanya, tukawa tumerudi na magari ya silent, kama nilikuwa nakwambia wa huwa wanapokea wateja, kwa kwenye gari tukawa nao. Wakawa wanaongea sana kuhusu Baba Sasha ambavyo watashindwa, yani ile kumponda nini. Hawakujua tu walikuwa wananiumiza kiasi gani. Pamoja na yote siwezi kutaka kumuona aanguke. Nataka nimuone ndoto yake inakuwa, kwa sababu mwenyewe alisema kama sitakuwa rais wa nchi hii basi mwanangu atakuwa hata waziri mkuu ambaye ni binti yangu. Pengine labda huyo anaokuja, who knows, lakini hiyo ndio ndoto yake. Kwa mimi niko pamoja na yeye, namtakia ushindi, akihitaji msaada nitamsaidia. Mimi sijawahi kuwa na sita kuwa adui wa kumwangusha kwa namna yoyote. Yeah.
Na huwa unaumia pengine anavyopitia zile hustling za mahabusu, jela nini.
Kwa kweli ile sikuumia kwa sababu kwa namna ambavyo mimi namjua yeye, ile ni moja tu ya changamoto za maisha yake, na yeye mwenyewe ni gangster. Yeye amekuwa tu mwanasiasa lakini ni gangster. Yani kwa hiyo sidhani kama kwake kilikuwa ni kitu, nadhani ili kukamilisha, kuna ile ili kukamilisha wewe picha yako lazima kuna sehemu upitie. Ndio maana yuko very proud na namba yake ya jela na nini na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua huyu atatoka na maisha mengine yataendelea. Ingekuwa ameshikwa labda na kesi za madawa, ameua, amefanyaje, hapo ningejisikia kwamba sitamuona tena. Lakini ni kesi, ni kama tuseme mimi changamoto zangu za biashara nilizopitia ni changamoto ambazo zinanikuza. Kwa hiyo na yeye ile ni changamoto inayomkuza. Yeah. Kwa hiyo niwaambie tu watu wanaomsemaga mbele yangu, okay, mimi naye hatuko sawa, lakini haina maana kwamba wananifurahisha. Yeah.
Na akikwambia kwa mfano labda hataki ikatokea nafasi ya kwamba bana, hebu nichagulie jimbo tofauti na pale Mbeya, ungemchagulia jimbo gani akagombea?
Hawezi kuenjoy. Unajua yule anafanya kazi kwa mapenzi na mapenzi ya watu wake, kwa hiyo hawezi kuenjoy. Mimi namjua hawezi kuenjoy kwa sababu hafanyi kwa sifa. Ushanielewa eh? Yaani anafanya kutoka ndani ya moyo wake na watu wanaowapenda. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa nikienda sokoni pale, yani nilikuwa naenda na mashemeji zangu nini, yani kila mtu anafurahi kumuona mama watoto wa Sugu, anafurahi kumuona mtoto wa Sugu. Kwa hiyo wale ni wauni wenzie ambao walikuwa wana hustle kutoka kiti. Kwa hiyo yani ana enjoy kuwapa huduma wananchi wake. Umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama atataka kwenda nje ya Mbeya. Lakini pamoja na yote, mimi wakati niko naye alikuwa ananiambia hichi ndo kipindi cha mwisho, hatataka tena kugombea. Kwa hiyo siwezi kujua kama alivyokuwa kwenye siasa labda alinogewa akataka tena. Lakini sidhani kama akishindwa itamuathiri kutokana na yeye mwenyewe alishapanga kwamba alishasema mimi kipindi cha kwanza na cha pili sitaki tena. Umenielewa eh? Na imekuwa hivyo. Kwa hiyo all in all mimi namwombea heri baba mtoto wangu ashinde, aendelee kuwa mbunge. Sasha aendelee kuwa na baba mwenye wadhifa wake. I'm proud of him. Yeah.
Asante mama.